Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatano ya leo ambayo Baba yetu umeifanya kwa utukufu wako na kwa mapenzi yako. Utukuzwe Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, kutukirimia siku nyingine tena nzuri ya Jumatano ya leo, ya kwamba tukautafute uso wako. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa nguvu zako usiku mzima ulivyotukirimia neema ya mapumziko. Huenda kilio kikaja usiku, lakini asubuhi siku zote Bwana wewe huwa unaleta furaha. Tunaiona furaha yako tena Jumatano leo kwenye maisha yetu. Tunaiona furaha yako tena juu ya maisha yetu kwenye ndoa zetu. Tunaiona furaha yako tena Bwana katika malango ya nyumba zetu, kazi zetu, biashara zetu na mambo yote ambayo tunaenda kuyatia katika mikono yetu. Tunauona ushindi wa msalaba, e Bwana. Tunakushukuru sana Mungu wetu kwa rehema na neema yako. Baba, asante kwa ajili ya muda huu mzuri unapoenda kutufundisha neno lako tena. Kama mtumwa nisiyekuwa na faida, niko tayari kwenda kutumika, e Bwana majeshi. Naomba Roho Mtakatifu ukanitumie. Ninaomba Roho wa uzima ukanitumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hudumia watoto wako Bwana kwa msaada wako Mungu. Naomba Bwana ukatuhudumie kwa pendo lako. Tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Pendo mwana Mungu, binafsi ninamtukuza Mungu kutukirimia nafasi nzuri sana Jumatano ya leo ili tukaendelee kutafuta uso wa Mungu. Ninamtukuza sana Mungu kwa kweli kwa neema hii ya kipekee mno. Kwa siku kadhaa tumekuwa tukijifunza kwa habari ya aina ya maombi ya bidii. Dhamira ya moyo wangu kwa huu mzigo ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu, ninatamani kuona Roho Mtakatifu akiinua shauku ya uombaji ndani yetu. Natamani kuona Roho Mtakatifu akikusukuma kwa bidii kufunga na kuomba. Hii ndio shauku ya moyo wangu. Kupitia somo hili natamani kumwona mtu mmoja ambaye alikuwa amekosa bidii ya maombi, sasa akiwa na bidii ya maombi. Natamani kuona kupitia maombi haya mmoja ambaye ametamani sana kupiga hatua katika kulisimamia kusudi la Mungu. Ninatamani akalisimamia kusudi la Mungu katika maombi. Kwa hiyo kuna mifano sita ambayo tuliangalia ya aina ya makundi au watu ambao waliomba kwa bidii kweli kweli na Mungu akawatokea. Tuliongozwa na fungu letu la msingi kabisa kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari ule wa 13 mpaka 18. Biblia inasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, na hiyo nchi ikazaa matunda yake. Hili ndio limekuwa fungu letu la msingi ambalo limekuwa likituongoza kwa habari ya maombi ya bidii. Tuliangalia mifano 6. Tuliangalia mfano wa kwanza wa huyu Eliya.
jinsi ambavyo alivyomlilia Mungu kwa ajili ya mvua kunyesha. Tuliangalia mfano mzuri wa pili wa mama yetu Hana, kwa moyo uchungu alimlilia Mungu ampe mtoto. Tukaangalia mfano wa tatu wa mtumishi wa Mungu Yakobo, ambaye alimng'ang'ania Mungu mpaka mbariki siku mzima. Tulimwona mtu wa nne, Musa mtumishi wa Mungu, jinsi alivyomlilia Mungu dhidi ya ushindi wa watu wanaita Waamaleki. Tulimwangalia mtu wa tano, mtumishi wa Mungu Daudi, akilia maombi ya rehema na toba kwamba Roho Mtakatifu asiondolewe juu ya maisha yake kwa sababu ya dhambi aliyokuwa amefanya. Na tuliangalia jana kundi la sita ambalo ni kundi moja la kanisa moja katika Agano Jipya, walikuwa wanakaa kwa mama yake na Yohana Marko, wakamlilia Mungu sana kwa habari ya watu waweze kuhubiri Injili kwa uhuru na amani. Maandiko yanasema kwamba Roho Mtakatifu alitikisa pale ambapo watumishi wa Mungu hawa walikuwa wakiomba, palitikisika mahali pale. Mpendwa mwana wa Mungu, hiki ndicho ambacho tumekuwa tukijifunza kwa wiki hizi kadhaa, kwa siku hizi kadhaa ambazo tumekuwa tukijifunza. Na asubuhi ya leo tena, siku nzuri ya Jumatano leo, nataka nikajifunze nawe mfano wa saba, maombi ya Bwana wetu Yesu Kristo alivyoomba kwamba mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa kwenye maisha yake na katika huduma ambayo alikuwa anaisimamia. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura ile ya 5, soma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, mstari wa 7 hasa ndio ninaotaka, lakini anasema maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele mfano wa Melkizedeki. Mstari wa 7 ambao ninautaka hasa, anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanamtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Huyu ndiye Bwana wetu Yesu Kristo ninayemnena, ambaye maombi yake ya bidii, aliomba maombi ya bidii, akamlilia Mungu. Biblia inasema kwamba alimlilia Mungu, maana yake alitoa machozi. Anasema alilia sana na kutoa machozi, aliomba pamoja na dua juu, alimlilia Mungu. Alisadiki ya kwamba Mungu peke yake ndiye anayeweza kumwokoa na kumtoa katika ile mauti. Kwa hiyo alimlilia Mungu. Aina hii ya uombaji ambao unaonyeshwa hapa ni dhahiri aliomba kwa bidii. Anazungumza namna ambavyo aliomba maombi na dua na kulia sana na kutoa machozi. Hebu angalia upana huu wa uombaji. Kwa nini Mungu Baba asimsikilize? Kwa nini Mungu asimsikilize? Haya ndiyo maombi ambayo ninasema maombi ya bidii. Unaona jinsi ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo aliomba kwa bidii. Ni ushahidi kabisa kwamba Bwana wetu Yesu Kristo aliomba kwa bidii. Maombi ya bidii siku zote ndugu yana matokeo. Maombi ya bidii ndugu yangu yana matokeo. Huduma ya Bwana wetu Yesu Kristo unaona ilikuwa na matokeo makubwa sana. Ndugu yangu, Katika huduma yako utakuwa na matokeo pale utakapokuwa umejibidiisha katika kufunga na kuomba. Huduma yako itakuwa na matokeo kwa jina la Yesu. Utamwona Mungu akitoa matokeo yasiyokuwa ya kawaida katika mambo yote ambayo huyajui, hujui nini cha kufanya. Hebu fanya kile ambacho Bwana Yesu alikifanya. Bwana Yesu alilia, alilia alipoomba, alimlilia Mungu, aliomboleza. Bwana Yesu alilia, aliomba mpaka jasho likamtoka. Luka sura 22. Luka sura ya 22. Ukisoma kuanzia ule mstari wa 40, anasema hivi: alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, walakini si kwa mapenzi yangu bali yako yatendeke. Biblia inasema mstari wa 43, malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini, yani jasho lake likawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Alipoondoka katika kuomba kwake, aliwajia wanafunzi wake akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akamwambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Mpendwa mwana wa Mungu, nataka uelewe Jumatano ya leo, maombi ya Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa ni maombi ya bidii kweli kweli. Unaona jinsi ambavyo aliomba paka jasho lake, paka jasho lake linatililika, linakuwa kama matone ya damu. Haya ni maombi yasiyokuwa ya kitoto ndugu. Haya yalikuwa ni maombi mazito mno. Haya yalikuwa ni maombi mazito mno. Lakini tunaona matokeo ya maombi hayo, nini kilichotokea? Kristo akafanyika kuwa kuhani mkuu. Akafanyika kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Aliomba kwa bidii, alimlilia Mungu kwa bidii, aliomboleza kwa bidii. Anaomba kwa ajili ya mapenzi ya Mungu akapate kutimizwa. Maana kabla ya hapo alikwisha kupata kutufundisha. Alitufundisha katika kuomba, akatuambia mnapoenda kumwomba Mungu Baba, mumwambie ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe kwenye maisha yetu. Mungu anatamani tumtafute Mungu ya kwamba mapenzi yake yakaweze kutimika juu ya maisha yetu. Anatamani kuona hivyo, na ndicho ambacho Bwana Yesu alikiomba dakika za mwisho kabisa. Alimlilia Mungu. Biblia inasema katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 26, ukisoma kuanzia mstari wa 36, anasema kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane. Akamwambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule niombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, kaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama mimi nitakavyo, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokinywa mapenzi yako yatimie. Pendwa mwana wa Mungu, unaona Bwana wetu Yesu Kristo kabla hajapanda pale msalabani kukamilisha kazi ya ukombozi ambayo alitumwa na Mungu Baba kuja kuifanya katika ulimwengu huu, unaona maombi yake, unaona aina ya uombaji wake, unaona bidii ya uombaji wake, unaona shauku ya uombaji wake, unaona jinsi ambavyo alimlilia Mungu. Ndiyo aliyaona mambo ambayo yalikuwa mbele yake, aliona makosa yaliyokuwa mbele yake, lakini akamlilia Bwana, akamwambia Bwana, kama itawezekana ukaniepusha na kikombe hiki cha kwenda pale msalabani, ili nisife kwa ajili ya ulimwengu huu, ninaomba Bwana isiwe. Lakini akamlingana Bwana akamwambia, kama ni mapenzi yako ya kwamba nikinywe kikombe hiki, basi acha Bwana nikinywe, ili mapenzi yako apate kutimizwa. Pendwa mwana wa Mungu, kuna mazingira ambayo kwa kweli tunahitaji kuonyesha bidii. Unaweza ukaona haya ni maombi ya bidii kabisa kabisa. Unaona ni maombi ya bidii. Anaomba mara ya kwanza, anaomba, anarudi, anawakuta wanafunzi wamelala. Anaenda mara ya pili, anarudi, anakuta wamelala. Anaenda tena mara ya tatu, Anarudi anakuta wamelala. Biblia inasema katika kuomba kwake jasho likamtiririka, akawa kama matone ya damu yakitiririka katika maisha yake, kama matone ya damu. Sijajua kama tulishawahi kuwa na maombi magumu na ya kiwango hiki kweli katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Sijajua kama tumeweza kuwa tunajidhabihu kwa kiwango hiki. Sijajua kama tumekuwa tukijidhabihu kwa namna ya kipekee kabisa kumlingana Bwana katika maisha yetu, ya kwamba mapenzi yake yatimizwe, ya kwamba wakati mwingine tunaweza tukaona kabisa hapa tunaonewa wanafunzi, kwenye wanafunzi wetu, tunaonewa ofisini kwetu, tunaonewa kwenye biashara zetu. Sijui mara ngapi tumemlilia Mungu tukamwambia Bwana, tunaomba mapenzi yako yatimizwe kwa ajili ya hizi biashara zetu, kwa ajili ya haya ambayo tunayafanya, tunaomba mapenzi yako yatimizwe. Kristo hilo ndio lilikuwa ombi lake, akimwambia Bwana, mapenzi yako yatimizwe, haya ambayo yako mbele yetu, tunahitaji mapenzi yako yatimizwe, tunataka mapenzi yako yatimizwe, tunataka Jehova mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu. Ni kwa kiwango gani tumemlilia Mungu? Kwa kiwango gani? Inawezekana hatujamlilia Mungu kwa kiwango cha kutosha. Bwana Yesu alivyomlilia Mungu, unaona Biblia inasema kwamba hali yake ya jasho lilokuwa linamtoka lilitoka kama vile damu inatiririka. Kwa kiwango gani, mpendo wangu, tumejitoa kwa ajili ya maombi kwa kiwango hiki? Mimi nikijitathmini ninaona bado hatujamwomba Mungu ipasavyo. Sijui wewe mwenzangu, lakini unaweza ukaona tunapaswa kujipima kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba kama kuna vitu kwenye maisha yetu ya kumtumikia Mungu tunaweza tukawa hatujui namna ya kufanya, tunaweza tukawa hatujui chochote. Fanya kila ambacho Yesu alikifanya. Yesu alifanya kila alichokifanya, na sisi tunaweza tukakifanya, tukatoa matokeo, tukapata matokeo. Bwana Yesu aliomba mpaka akatoa jasho. Mara ngapi tumeomba kwa kiwango hicho? Mara ngapi tumeomba mpaka kutoa jasho? Mara ngapi tumejitoa kwa kumaanisha kwa kiwango hicho? Ni kwa kiwango gani tumejitoa, mpendwa wangu? Ni kwa kiwango gani tumejitoa, mpendwa? Na hili ndilo shauku la moyo wangu, ya kwamba Bwana akatupe mioyo ya kujitoa. Anasema anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Katika moyo wangu ninatamani kuona neema ya Mungu ikitusaidia tunapoendelea kuzidi kumtumikia Mungu, tunapoendelea kujitoa katika kumtumikia Mungu, hasa katika mwezi huu wa saba. Shauku ya moyo wangu ni kuone ukiwa na moyo wa kujitoa, moyo wa kujitoa kwenye maombi, moyo wa kujitoa katika kulitumikia kusudi la Mungu. Kwa kiwango gani, ndugu, tumekuwa na bidii ya kiwango hicho? Ninakuombea neema ya Mungu kwamba Bwana akaweze kukusaidia kujitoa kwa moyo. Ni ombi langu ya kwamba tunapoenda kumtumikia Mungu siku ya leo, Roho Mtakatifu akapate kukuhudumia. Roho Mtakatifu akapate kukuhudumia asubuhi ya leo. Siku hii ya leo ikawa ya baraka, ukajitoa kwa ajili ya Bwana. Na mimi nitaenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye kweli kabisa unasikia ndani ya moyo wako kwamba mbona nimepungua ile juhudi ya kumtumikia Mungu niliyokuwa nayo, mbona ile juhudi imepungua, mbona sioni ile juhudi ambayo nilikuwa nayo kipindi kile katika kumtumikia Mungu. Nitaenda kuomba na wewe, lakini kabla sijaomba na wewe, kuna watu ambao kwa kweli kabisa wanataka kumtumikia Mungu, wanataka kujitoa kumtumikia Mungu. Wengine wanasema kwa kweli, oh, kama ni dunia hii tumeiendea sana, ninatamani kuokoka leo, tamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninapenda kwenda kuomba kwa ajili ya watu wa namna hiyo. Hebu wewe ambao unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hebu sema kwa utulivu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini Baba yangu wa mbinguni, ninaomba neema yako ya wokovu. Ninakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ya kwamba ulikufa na siku ya tatu ukafufuliwa. Baba, ninaomba unirehemu. Ninaomba unirehemu kwa sababu ya uovu wangu. Ninaomba unirehemu kwa sababu ya makosa yangu. Ninaomba unirehemu kwa sababu ya dhambi zangu. Nioshe kwa damu ya mwana-kondoo. Nioshe kwa damu ya mwana-kondoo. Unipe neema tena, e Bwana, ya kulisimamia kusudi lako. Karibu Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu, nami ninamkataa shetani na mambo yake yote. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninampinga shetani na mamlaka yake yote kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema ya kusimama kwenye wokovu katika jina la Yesu. Amen. Hebu subiri niombe kwa ajili yako mpendwa wangu. Baba na Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema na Baba utukufu, ninakushukuru Mungu mwema kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mungu wa neema, ninakushukuru mno kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameokoka. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapokuwa ameokoka. Na mimi ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu aliyeokoka. Baba, ninakushukuru. Rehema na neema zina wewe. Ninaona majeshi yako ya mbinguni yakiendelea kumhudumia mtoto wako huyu, yakiendelea kumwatamia mtoto wako huyu. Baba, ninamkabidhi mikononi mwako. Ninaomba utukufu wako Bwana ukapate kuwalinda watoto wako hao. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kuwalinda watoto wako hao waliokupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na ndipo ninapowaleta mikononi mwako nikiuliza neema ya kusimama imara. Baba, ninaomba wapake mafuta kwa Roho Mtakatifu na kuwatia nguvu, kama ilivyoandikwa ya kwamba Yesu Kristo ulimpaka mafuta na kumtia nguvu. Naam, katika jina la Yesu ndivyo ambavyo ninaomba pia kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu kwa ajili ya watoto wako hawa waliokupokea Yesu jioni ya leo. Ninaomba neema yako, ninauliza neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba ukawahudumie katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Baba ikawe juu yao. Ninaomba karama kwa ajili ya watoto wako. Ninaomba neema ya nguvu kwa ajili ya watoto wako. Wewe ukawatumie Bwana, ukawatumie Kristo katika jina la Yesu Kristo, na Mungu ukapate kuonekana. Na ndipo Baba, usiku wa leo ninawaleta watoto wako hawa kike na kiume ambao wametamani Mungu kuwa na bidii katika maombi, wametamani kuwa na bidii katika huduma, wametamani kuwa na bidii katika kujitoa kwao kwa ajili yako, wametamani kuwa na bidii e Bwana, wametamani kuwa na bidii katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema yako ikakae juu ya wajoli wako hawa katika jina la Yesu. Asante Mungu wangu, na mimi ninatabiri neema ya mafanikio kwa ajili ya watoto wako wote katika siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba mafanikio kwa ajili ya watoto wako wanapoenda kwenye biashara zao. Baba, ninaomba biashara zao zikainuliwe. Wanapoenda kwenye majukumu yao, Baba, ninaomba majukumu hayo yakainuliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba utukufu wako Baba ukapate kutembea pamoja nao. Ninavunja na kuharibu kila nguvu za giza, kila nguvu za giza ambazo adui amezimwaga juu ya watoto wako. Baba yangu na Mungu wangu, ninaharibu nguvu hizo. Ninaharibu kwa damu Yesu. Ninaharibu kwa damu Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba utukufu wako ukawe juu yetu tena kwa ajili ya neema yako. Uhimidiwe Bwana wa mabwana katika jina la Yesu Kristo. Ndipo ninapoibariki Jumatano leo, ndipo ninapowabariki watoto wako. Mahali ambapo kuna giza, ninaachilia nuru. Ninaachilia nuru Bwana. Ninaachilia nuru yako Kristo. Ninaachilia nuru yako ikapate kuangaza katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukapate kuwatamia watoto wako hawa kwa nguvu na uwezo wako. Ninakutukuza Mungu wangu. Baba, asante kwa ajili ya yote ambayo yako mbele yetu katika siku ya leo. Ninanyunyiza damu yako mwana kondoo. Ninaomba damu yako mwana kondoo itangulie mbele yetu, ukatupe neema ya kushinda katika mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Kila changamoto ambazo anaenda kuzipitia mtumishi wako huyu, ninaomba Roho Mtakatifu kwa neema yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, wewe ukatuongoze, wewe ukatufanikishe, na utukufu wako Baba ukapate kuonekana. Ninakushukuru Jehova kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ninakushukuru sana Jehova katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, shauku ya moyo wangu mimi ninatamani kukuona wewe ukiimarika kwenye maombi. Hii ndiyo shauku ya moyo wangu. Kuimarika kwako wewe mtu mmoja kutaimarisha kanisa la nyumbani kwako, kutaimarisha fellowship yenu, Kutaimarisha kundi lenu la uinjilisti, kutaimarisha kanisa lenu la mtaa, kuimarika kwako wewe mtu mmoja. Kwa hiyo ninakuombea neema ya Mungu kwamba Bwana akaweze kukusaidia kuimarika, kuwa na maombi ya bidii. Hii ndio shauku ya moyo wangu. Ninajua kwamba maombi ni kazi ngumu, lakini kama Bwana aishivyo akutie nguvu katika jina la Yesu. Na zaidi ya yote nikutakia baraka za Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatano ya leo. Kila unapoenda kuingia na kutoka, wema wa Mungu ukuatamie katika jina la Yesu. Amen. Mimi ni mtume wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.